Uko ndani uingii.
Sio mwananchi.
Unaumia na kitu gani?
Wanaumia na
Mimi nimekuja na mtu wangu. Sawa. Huyu ni mke wangu. Unaelewa, ni mke wangu nimemleta kwenye shughuli yao, si ndio hivyo?
Baby
Mimi hapa, mimi nipo pembeni au vipi? Tatizo nini? Nimemleta mke wangu kwenye kitchen mada bwana. Au kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Hii kitchen mada, kwa hiyo kama nimemleta mke wangu kaniaga bwana, mimi na kwenye kitchen mada nisipeleke.
Bwana mke wako huyo. Mwambie hawana amani bwana.
Huyu ni mke wangu nimemgharamikia. Hii 100,000 hii. Hii 100,000 hii nimenunua. Kuna mtu ametoa pesa yake 100,000 kumgharamikia huyu.
Wanaweza huo.
Hatutaki, sio tunaumia.
Wamfunue basi tumuone na sura.
Sasa utaki basi kavaa yeye, umevaa wewe.
Mfunue tumuone sura.
Wewe utaki nini? Kavaa yeye, umevaa wewe.
Kama umeweka hela yako hapo umenunua ili hapa shilingi. Haya.
Wajua mfunue basi mkeo tumuone sura.
Ili nauza Sasa huyu si mke wangu. Sasa nini sasa? Huyu ni mke wangu huyu nimemuoa mwenyewe. Huyu nimemuoa mwenyewe na namhudumia mwenyewe. Nani? Si huyu hapa. Sura gani sasa?
Mbona na sura kaka mbuti?
Mambo fresh kama kawaida.
Leo ni siku ya mwananchi, naona kidogo uko tofauti vipi?
Tofauti wewe unaonaje? Uko wapi labda?
Mtani kwenye majira ya kati.
Mimi mtani, mimi tabaki kuwa mtani au kuna jambo gani? Mimi ni mtani.
Anaona wana Yanga wengi kama vile wamevamia bwana.
Hawa wana Yanga ni wana Yanga tu, leo ni siku yao. Na mimi kama mke wangu nimemleta kwenye kitchen mada, ameniaga bwana, leo mtu wangu mimi naenda wapi? Shughulini kwenye kitchen mada. Si wanawake leo ndio shughuli yetu. Kwa kama leo ndio shughuli yao, nimeamua ni mke wangu nimtoe out kama hivi, nimemleta na nitamwacha. Umeelewa?
Kwa leo kaja katika shughuli yake.
Kaja katika shughuli yake. Asi wakina mama wapo katika mambo yao, mimi siwezi kuingilia.
Shughuli ipi sasa?
Kwani leo kuna shughuli gani unajua wewe?
Sura kwanza tumuone.
Mimi najua kuna siku ya mwananchi.
Mimi najua, mimi sijui.
Kwani eti ni mule shemeji sasa hizi.
Sikiliza kwanza. Huyu ni mke wa mtu. Na mke wangu na madhaifu yake na fahamu mimi hapa. Kwanza huyu ana utindio wa akili. Umeelewa? Hawezi kuongea. Umeelewa? Hapo alipo unapomuona nimemleta tu kama mshabiki. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huyu wala usizungumze naye chochote. Nilipozungumza mimi panatosha.
Ina maana kuzungumza hawezi.
Hawezi kuzungumza hata kama ukimwekea mic haya, ongea naye.
Shemeji mambo. Sasa hizi.
Ongea naye.
Shemeji ni timu gani?
Kwani yeye wewe unapomuona mbona unataka kupekenyua pekenyua?
Kavaa njano na kijani.
Njano na kijani. Wewe sasa kama umeona kavaa njano na kijani, yeye unapomuona ndio hivyo hivyo.
Ndio.
Haina haja ya kuongea. Wewe ushaona.
Amsemee sasa, msemee. Wewe si ndo msemaji wake?
Nitamsemeaje bwana na yeye ana kinywa? Nani?
Si msema kuzungumza na utindio huyu.
Hayo mambo ya wanawake bwana, mimi naachia wanawake wenyewe. Umeelewa? Mambo ya wanawake, vision mada hivi vya leo vya wanawake. Mimi mambo ya wanawake siyafahamu.
Nimemleta mke wangu ikiwa hapa. Hebu sogeni hapa, sogeni. Hebu sogeni, sogeni bwana, sogeni bwana, sogeni. Nitaanza kumbashia hapa mke wangu. Hii gharama hapa mimi mwenyewe nishagharamikia kila kitu. Sawa eh? Mtulie hapo hapo. Afu dogo wewe. Sawa ndugu yangu. Oh.
Kitchen, ule shughuli gani umesema leo?
Eh?
Shughuli gani umesema leo?
Kitchen mada.
Kitchen mada.
Eh, mambo ya wanawake, mambo ya shughuli shughuli.
Shughuli lini?
Eh?
Shughuli yenyewe lini?
Si ndio shughuli sasa ya leo, kwani shughuli ya leo nani ndo nini? Si ndio hiyo kitchen mada?
Ah, leo si kitchen mada afu kuna harusi yenyewe ndoa.
Ah, hiyo harusi sasa, hiyo ndoa bado. Hiyo ndoa ishapitaga. Ila sasa katika mambo haya yanayoendelea kuja, umenielewa? Kama kawaida, huyu ni mke wangu, anapotoka lazima mimi nifanyeje, nimtoe out. Umenielewa? Usipende kujaji mengi sana ndugu yangu mwandishi wa habari. Sitaki kuyafichua ya watu bwana. Huyu mke wangu bwana. Hebu tuondoke bwana, mke wangu.
Lakini kuna wananchi hapa.
Wananchi wana nini? Mimi naona. Mimi naona wananchi. Na mimi ni Simba Sports. Na relax. Eh.
Kwa nini nitarajie kukuona ndani kule?
Nani mimi? Ah, wewe huwezi kujua mambo yangu.
Eh.
Huwezi kujua mambo yangu. Mimi ndani nitakuwepo, nje nitakuwepo, mpaka kwenye maofisi nitakuwepo.
Utamsindikiza shemeji mpaka ndani kwenye shughuli yenyewe.
Sasa huyu si mke wangu, mimi sina, mimi hapa ndo natoa pesa hizi hapa. Mke wangu hapo getini hizi hapa hizi. Mimi ndo kila kitu.
Kwa hiyo tunatarajia kukuona wewe na shemeji ndani mule kwenye kitchen mada.
Sasa si utani huo. Tuondoke bwana.
Bwana, huu ni mtani bwana, hawa ni Simba na Yanga wakiendeleza utani. Katika jambo la Yanga Simba yupo, katika jambo la Simba Yanga naye pia anakuwepo. Namna hii, hawa sio wapinzani bali ni watani. Hawa ni watani wa jadi, lakini shemeji kagoma kuzungumza hapa na jamaa anaona anaondoka.
Eh bwana, huyu mke wangu unamuona huyu nimemgharamikia kila kitu. Na alafu wewe mwenyewe hapo ulipo tayari ushampenda. Yaani ushampenda kwa sababu yaani unapoona ushampenda, tulia.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.